Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema kwamba nani awajibike juu ya matumizi mabaya ya fedha za umma?
Lakini kabla hatujaenda kote huko, nini maana ya fedha za umma na mwananchi anahusika vipi katika hizi fedha za umma?
Fedha za umma ni fedha zetu sisi wananchi wa kawaida ambao tunalipa kodi, wafanyakazi, wafanyabiashara. Ni fedha hizo hizo zinawekwa treasury, zinakuwa hazina kule. Kwa hiyo hazina kule ndio serikali inakuwa na mipangilio yake ya katika budget katika maendeleo ya nchi.
Katika upande wa maendeleo, hizi fedha zinatumikaje tena kaka?
Hizi fedha zinakusanywa, zishakusanywa kupelekwa kule, mara nyingi zinatumika kwa kuwalipa wafanyakazi wa serikali kama walimu, au sio? Wengine wanaweza kujenga shule pia, wengine wanaweza katoa kujenga labda barabara.
Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 Masai ilitoa madaraka kwa vyombo vikuu vitatu vya serikali. Hivi vyombo vikuu mnaweza mkavijua, ilitoa madaraka ya kusimamia fedha hizi za umma.
Ni Benki Kuu ndo ambayo ina mamlaka yote ya kuhifadhi mapato yote ya Tanzania.
Kuna hazina pia.
Kwa mfano mahakama inasimamia, bunge, naona ni vitu ambavyo inasimamia hiyo mihimili yote hiyo ya ni viwili nimetaja hivyo kwa.
Okay. Ngoja niwaambieni kidogo, niwadokezee. Bunge umesema kweli, vyombo vikuu vitatu vya serikali ambavyo vinasimamia fedha za umma ni bunge kama alivyosema mzee, rais na pia ofisi ya msaidizi na mkaguzi wa hesabu za serikali ambaye ni CAG.
Hesabu za serikali.
Kama tulivyoona katika bunge lililopita walivyokuwa wanajadili. Umeona eh? Sasa labda tungeuliza ili kujua huu mtiririko huu unaendaje. Tungeuliza tu bunge kazi yao ni nini baada ya zile fedha kukusanya?
Mimi nachojua bunge kazi yake ni kupanga bajeti.
Kujadili na kupanga bajeti.
Kujadili na kupanga bajeti.
Okay. Kwa upande wa rais kazi yake ni nini?
Kwa upande wa rais ni kutekeleza.
Kusaini na kupitisha hiyo bajeti.
Ya saini na kupitisha hiyo bajeti.
Okay. Na kwa upande wa ofisi ya msaidizi mkuu wa ukaguzi wa hesabu za serikali kazi yake ni nini?
Ni kukagua hesabu za serikali, kukagua matumizi ya serikali yameenda ipasavyo.
Kukagua kama matumizi yameenda ipasavyo.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa sisi wa Tanzania ukiangalia tuna utamaduni wa kutaka kufuatilia vitu hivi na kuweza kujua fedha hizi za umma zinatumika vipi.
Hatuna utamaduni huo, hatuna utamaduni huo.
Yaani kwa mfano kama raia wanajuaga tuseme haki, hawajui haki zao. Ndio kitu kikubwa. Kwamba pesa inaweza ikatolewa serikali bungeni, hawasikilizi bunge kwamba labda pesa kwa bajeti hii safari hii labda katika sehemu sekta ya afya imetoka kiasi fulani cha pesa. Asilimia kubwa Watanzania hawafuatilii vitu kama hivyo. Sasa hata kujua kwamba pesa imetumikaje, kwamba anapoenda hospitalini kule kwamba anadaiwa hela, kwamba anatakiwa labda mama anapoenda hospitalini anatakiwa kujifungua, anatakiwa achangie huduma ya afya, wakati kuchangia pale yeye tayari alishachangia kipato, kwa sababu kufuatana na kwamba shughuli anayofanya anakatwa pesa yake ambayo ndo baadaye inatakiwa itumike pale.
Hizo
Tena baadaye tena yeye mwenyewe ndo anatumika tena ile pesa yake tena kutoa nyingine kuhifadhi pale. Hajui kwamba ile pesa yake ya kwanza aliyochangia imeenda wapi.
ufuatilie wapi? Hakuna uwazi huo, hakuna hata siku moja kusema kwenye vyombo vya habari waseme kwamba wizara imepewa kiasi fulani, matumizi kiasi fulani, hawaweki huo uwazi. Wanasema tu wizara imetengewa kiasi fulani, matumizi hatujui imetumia kwenye nini, kitu kama hiyo mambo.
Wewe ushawahi kufuatilia? Wewe kama wewe ushawahi kufuatilia?
Nijue nifuatilie wapi? Yaani nchi imekuwa kama, yaani sasa hivi nchi imekuwa kama ghetto fulani, kwa sababu yeyote anapata anachukua. Wewe umekamatwa, umefanywa nini?
Nchi ya familia moja tu.
Wamekamatwa, umefanya nini?
Okay, sasa hivi basi twendeni kwenye Zamandani tukamsikilize huyu dada anaitwa Mary Chachambo ambaye yeye ni mtafiti wa habari. Kwa hiyo tunaenda tukaingie tukatazame Zamandani.
Ukizungumzia fedha za serikali ni nini ama fedha za umma, ni zile fedha ambazo zinatokana na makusanyo mbalimbali ambayo serikali inafanya kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato, ikiwemo ni vyanzo vya kodi na vyanzo ambavyo si vya kodi. Vile vile ni zile zinazotokana pia na michango mbalimbali inayotoka kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, pamoja na vile ambavyo serikali inazalisha kupitia taasisi zake mbalimbali. Fedha ambazo ni binafsi ni zile ambazo mtu amezalisha kwa nguvu yake na kwa jasho lake, alafu akaweza kutoa kile cha faida kikalipiwa kodi na kikaweza kuchangia katika pato la taifa ama makusanyo ya taifa ambayo yanaenda katika fedha za serikali.
Alafu kile kinachobaki hiyo tunasema hizi ni fedha binafsi. Nafikiri anayepaswa kuwajibika katika matumizi mabaya ya serikali ama matumizi mabaya ya fedha za umma ni viongozi ama ni serikali yenyewe, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana ya usimamizi wa zile pesa ambazo kimsingi zinatoka katika uchangiaji unaofanywa na wananchi kwa kiasi kikubwa. Sisi tunaamini kwamba wao ambao wanakuwa madarakani wanafahamu wajibu wao, lakini wakati mwingine unahitaji kukazia na kusimamia kule ambacho ni wajibu wao. Wahusika kwa kiasi fulani tumeona wamekuwa wakiwajibishwa, lakini pia wamekuwa wakionekana kutokutaka kuwajibika. Na kutokutaka kuwajibika maana yake ni kwamba mtu asipotaka kuwajibika ndipo tunaenda kuwajibishwa. Lakini tunafikiri kama viongozi ambao ndo wana dhamana, kunatakiwa kuwe na ule uadilifu ambao unatakiwa uanze kwa kiongozi mwenyewe. Kwanza kwa upande wa serikali kuna swala la wao kuwezesha upatikanaji wa taarifa kwa wananchi, ambao upatikanaji wa taarifa unaenda pamoja na elimu. Kwa sababu wananchi wasipoweza kujua kitu gani kimepatikana na kitu gani kinatoka katika matumizi ya fedha, sio rahisi wananchi kuweza kufuatilia. Naona ni rahisi sana mtu kuweza kuamua kufanya chochote kwa sababu anajua hamna anayefahamu. Tuna wajibu pia wa kuhakikisha kwamba tunashiriki hata katika vikao vya eneo letu ili kuweza kutoa mawazo yetu, kutoa maoni yetu na kuweza pia kuuliza maswali magumu kama hayo kwamba jamani, kitu gani kimepatikana na kitu gani kinatoka. Na pia tuna wajibu pia kuhakikisha kwamba tunashika nafasi za uongozi ili tuweze pia kubeba masuala ya vipaumbele ambayo ni ya wananchi na kuweza kuyapigania na kusimamia.
Tumerudi sasa baada ya kuangalia Zama Ndani, kitu gani ambacho mmekiona, mmekisikia na kikawavutia sana mkasema kwamba hiki sikukijua, sikukielewa vizuri?
Mimi kilichonivutia zaidi kusema kwamba wanataka wanaotakiwa kuwajibika, hiko ndio kilichonivutia zaidi.
Hizi fedha za umma zinatumika vipi vibaya?
Fedha za umma zinatumika vibaya. Kwa vipi basi? Kwa mfano, kunahitajika madawa katika hospitali. Madawa yanayohitajika labda ya kiasi fulani cha fedha, labda bilioni ngapi, si unaona, lakini yanayokwenda kununuliwa sio kwa kiasi hicho. Hili la kwanza. Miradi ya shule, shule inahitaji madawati labda kiasi fulani, lakini yanaandikwa kwamba yamenunuliwa kiasi fulani, lakini sio yalivyonunuliwa.
Inaweza ikatolewa fungu kubwa tu ili litaka liende shule, lakini likapigwa juu kwa juu kabla halijafika kule. Imetolewa bajeti kubwa, lakini ikapigwa katikati au kabla haijafikia walengwa, ikame.
Oh.
Mifuko ya simenti inanunuliwa mingi tu inaondoka. Unasikia? Kwa hiyo bado hazitumiki inavyotakiwa. Miradi ya serikali haifanyiki inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Hapo katikati kuna gap la kikundi fulani hapo ambacho kitaweza kupiga, kama vijana wasema wanapiga siku hizi, unaona? Watapiga tu hapo katikati, lakini lengo ni kwamba tunataka tupate madawati 100, tupate dawa kiasi fulani. Mwisho wake hakuna kinachopatikana, kitu kidogo. Unakwenda hospitalini unaambiwa dawa hakuna, na pesa ilitolewa fungu la kutosha kabisa.
Okay. Na sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, watu wengine wameingilia. Kama mwananchi, ungependa kujijumuishwa vipi ili uweze kuwajibishwa, ili uweze kuwajibika na wewe mwenyewe katika hizi matumizi haya ya fedha za umma?
Je, mimi ningependa mimi ningejumuisha katika hiyo ni
Unashiriki kama michezo.
Ingekusaidia kivipi? Ingekusaidia kivipi wewe? Kama ungejua ule mfumo ambao tumeongelea, ingekusaidia kivipi wewe?
ingenisaidia ni niweze kujua haki zangu zinatumika vipi.
Na inavyotumika kila kielelezo kimoja baada ya kingine lazima aambiwe.
Sasa kama kwa wale ambao bado hawajui kwamba zinatumika vipi na hawajapata elimu hiyo ya kwamba zinatumika vipi, ungependa labda mfumo gani kifanyike nini ili wao waweze kujua?
Okay.
Mimi nafikiri kwa sababu hii ni kitu ambacho kiko ni cha muda mrefu, na baadhi ya sisi wananchi wengi tunakuwa hatulielewi kwamba pesa za umma zinaendaje.
Ndio maana
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inatakiwa elimu ambayo ipaswe kubwa ifike hata mpaka kijijini, ambayo inatakiwa kwamba wale viongozi pamoja na watu, taasisi zilizokuwa za kiserikali ambazo sio za kiserikali ziweze kujumuika kwa pamoja zikishirikiana na wananchi pamoja na wenyekiti wa serikali za mitaa, ili iende kule kule ikakae iweke mikakati ambayo kiasi kwamba wale wananchi wanaitwa, wanaeleweshwa, na ili waweze kutambua mfumo wao jinsi gani pesa zao za umma zinavyoendeshwa, ili itoe ufafanuzi kwamba kujua kwamba huyu mtu katumia pesa hivi na hivi na hivi. Kila mwananchi anapaswa afanyaje, anaelewa na kumwajibisha yule mtu Na kama kunakuwa kuna taratibu nyingine zozote, kama ni kiongozi basi anaweza akafanyaje, akasitishwa na akajibishwa ili aweze kuachia ngazi kwa wakati ule ule, usipokuwa kwamba singoje kwamba huyu mtu labda pengine achukue muda mrefu wakati kitu kimeshaanza kujulikana na kila mtu anajua.
Kama mlivyosikia, wananchi wengi wameongea kwamba wanajua hela zao zinaenda wapi, lakini ambacho hawakijui ni kwamba baada ya kukusanyika zile kodi, wanaona kwamba zile kodi hazitumiki ipasavyo. Sasa kwa kuwa watu wanaohusika wamesikia hivi, basi naona kwamba kila mtu awajibike kukaa katika sehemu yake na kutekeleza malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo. Masai, kitu gani?
Tunatakiwa tujue, tufuatilie. Wale wenzangu ambao wakisikia fedha za umma wanafikiri ni fedha za umma hii ya kutobolea chakula, wajifunze wajue kwamba umma ni wao, ili tufuatilie haki zetu vizuri.
Basi kama ndio hivyo, sasa hivi tuende kwenye break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usibonyeze remote yako kwenda pala ingine, nyamaza hapo hapo.